Kama mnavyojua kuwa tarehe 9 Disemba mwaka huu 2021 ni siku ya maadhimisho ya kilele cha sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, na ni sherehe za kitaifa, na kwenda kutoa taarifa kwamba sherehe za kitaifa zitaadhimishwa mkoani Dar es Salaam. Lakini kabla ya sherehe hizo, sisi kama mkoa tutaadhimisha kilele cha uhuru wa Tanzania bara hapa Bukoba tarehe 8 Disemba 2021, na hii ni kwa mikoa yote, tutakuwa na kilele kwa ngazi ya mkoa. Ndugu waandishi wa habari, katika mkoa wetu wa Kagera maadhimisho hayo ya kilele cha sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara yatafanyika tarehe 8 Disemba katika uwanja wa Uhuru au maarufu kama Mayunga, manispaa ya hapa Bukoba, ambapo taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, halmashauri za wilaya za mkoa wa Kagera pamoja na wananchi wote wamealikwa kushiriki katika sherehe hizo kimkoa. Ndugu waandishi wa habari, kilele cha maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara katika mkoa wetu wa Kagera zitaanza saa 2 asubuhi na maandamano na shamra shamra kuanzia viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa kuelekea uwanja wa Uhuru almaarufu Mayunga hapa manispaa ya Bukoba, na atapokelewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ndugu waandishi wa habari, katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara hapa mkoani kwetu tumetekeleza shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi kama ifuatavyo. Kwanza, mtakumbuka tuliwaalika, tulizindua anwani za makazi na postcode yaliyofanyika katika makazi ya wananchi, taasisi na ofisi mbalimbali ili tuweze kufika kwa urahisi na kutambuana katika mkoa badala ya mfumo wa kizamani wa kutumia masanduku ya posta pekee. Pili, kwa kipindi cha mwezi Novemba mwaka huu mkoa ulihamasisha na kuamsha ari kwa wananchi katika halmashauri za wilaya kwa kuwaelimisha wananchi kuachana na vitendo vya uvuvi haramu, pia kujishughulisha katika shughuli za kujipatia kipato halali. Aidha, juhudi hizo ziliweza kuzaa matunda na kwa sasa wafanyabiashara wapatao 17 wapo Burundi wakishiriki katika maonyesho ya jasiriamali ambayo yanajulikana kama Ijue Tanzania, Ijue Tanzania. Pamoja na hiyo wajasiriamali wengine kutoka mkoa wetu wameweza kushiriki maonyesho ya jua kali mjini Mwanza ambayo yamekuwa ni maonyesho ya Afrika Mashariki, na kule nchi nyingi zimeshiriki na sisi tumeshiriki. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wetu pia umeendelea kutekeleza ujenzi wa miundo mbinu ya vyumba vya madarasa kwa kasi kubwa, ambapo hadi sasa tupo katika hatua za ukamilishaji wa miundombinu hiyo ya madarasa 883 kwa halmashauri za wilaya zote za mkoa wa Kagera, na miundombinu ya afya inaendelea kutekelezwa. Aidha, uongozi wa mkoa uliratibu na kuendesha mashindano ya insha kwa shule za sekondari na za msingi, ambapo tayari tumepata washindi, na siku hiyo ya tarehe 8 ambayo ndiyo ya kilele kwa mkoa wetu tutatoa zawadi kwa washindi bora watakao kwenda kushindanishwa kitaifa, na ni matarajio yetu ni kwamba mkoa wetu utaweza kushika nafasi nzuri kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, basi nitoe wito kwenu kutumia vyombo vyenu vya habari kuhamasisha wananchi kushiriki katika maadhimisho ya kilele cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara katika mkoa wetu wa Kagera, ambayo kama nilivyosema itafanyika tarehe 8 mwezi huu wa 12 mwaka 2021 katika uwanja wa Uhuru almaarufu Mayunga, pamoja na kushiriki mkesha wa Uhuru kuanzia saa 2 tarehe 8 mwezi wa 12 2021 usiku katika viwanja vya Gymkhana. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba baada ya zile sherehe kilele cha mkoa, jioni yake tutaandaa shughuli mbalimbali hapo viwanja vya Gymkhana, na wenyewe wananchi watakaribishwa ili Subiri mkesha, na kuna mambo mazuri ambayo nafikiri hata Bukoba hajatokea siku yoyote, ili tuweze kushirikia kwa pamoja siku hiyo ya uhuru. Na kauli mbiu ya maadhimisho ni miaka 60 ya uhuru, kazi iendelee. Nimewasilisha hii kwa niaba ya Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa mkoa, leo tarehe 6 Disemba 2021. Asanteni.